وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakika khutba yetu ya leo sigeni kwenu. Unwani inasema katika kuhimizana kufanya amali njema, katika kuhimizana kufanya matendo yaliyo mazuri. Ni sababu gani zilizotupelekea kukumbushana maudhui hii? Sababu ya kwanza ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndiye ambaye ametuhimiza ndani ya Qur'ani tufanye matendo mazuri. Pili, ad-dunya, hapa duniani ndugu zangu wa Islam, ni mahallul amali, ni pahali pa watu kufanya amali, ni pahali pa watu kufanya matendo yaliyo mazuri, kwa sababu wanachuoni wanasema al-yawma amalun, leo hapa duniani ndiyo pahali pa kufanya amali njema, wala hisabun, wala hakuna hisabu. Wa ghadan, na kesho siku ya kiyama, hisabun, itabakia hisabu peke yake, wala amalun, wala hakuna matendo. Hiyo ndiyo sababu iliyotupelekea kukumbushana. Tatu, sababu iliyotupelekea kukumbushana haya ni kwamba matendo ya mwanadamu ndiyo pato la peke yake ambalo mwanadamu atatoka nalo hapa duniani. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne inayotupelekea kukumbushana maudhui hii ni kwamba kila unapotenda amali yoyote, kumbuka ya kwamba utalipwa na amali hiyo itakuwa ni yenye kukusaidia wewe baada ya kuondoka hapa duniani. Jambo jingine ambalo ni la mwisho, ni mengi lakini kwa mukhtasar kabisa, miongoni mwa sababu zilizotupelekea kukumbushana maudhui hii ni inqita'u, ni kukatika amalul abdi, amali ya mja. Itafika siku hakuna kufanya amal, unangojea malipo ya yale ambayo uliyoyafanya. Ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mu'minun akatuambia hali ya kuwahutubia mitume, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni vile ambavyo vilivyo vizuri, kuleni ambavyo ni vya halali, kwa sababu kula vya halali, kufanya ya halali ndiyo yanayopelekea amali zako kukubaliwa. Kama yule bwana ambaye Mtume alimtaja, yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rab ya rab wa mat'amuhu haram. Mtu yuko safarini, shida zimemkabili, Anamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu nisaidie hili, nipe hili, lakini chakula chake ni cha haramu, maji yake ni ya haramu. Kisha Mtume anasema fa anna yustajabu lah, vipi atakubaliwa huyu wakati kila analolifanya ni la haramu? Kwa hivyo kulu min at-tayyibati, kuleni vya halali, kuleni vilivyo vizuri, na vizuri vinajulikana na vibaya vinajulikana. Kisha Allah akasema wa'malu saliha, nafanyeni yale yaliyo mazuri, tendeni matendo yaliyo mazuri. Inni bima ta'maluna alim, hakika yangu mimi Mola wenu kwa yale yote mnaoyafanya mimi ni mjuzi nayo. Yani Allah anasema mimi ni mjuzi kwa yale ambayo munayoyafanya. Enyi ndugu zangu wa Islam, mwanadamu ameumbwa akaletwa hapa duniani ili afanye amali, kisha mwisho wa kwisha yubathu, atafufuliwa ili alipwe kwa yale aliyoyafanya. Sijui wanadamu kama wanajua haya, wengi wameghafilika. Ndio ukaona watu wanafanya mambo ambayo ni maovu kabisa katika ulimwengu huu, lakini kila unalolifanya mwisho wa kwisha Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Na ndiyo sababu hatukuumbwa kwa upuzi sisi, na ndiyo sababu hatukuachwa hivi hivi bure. Allah akatupa sheria ambayo ni Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tufuate sunna zake. Mwisho wa kwisha, wale ambao watakaofanikiwa ni wale wanaotangulizia nafsi zao kheri, wataikuta mbele ya Allah. Mwisho wa kwisha, wale ambao waliopata hasara katika mambo yao watajitangulizia mambo ya shari, na mwisho wao itakuwa ni majuto. Ikiwa huamini, tusikilize hadithi mbili hizi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazothibitisha ya kwamba amali ya mwanadamu ndiyo atakayotoka nayo hapa, ndiyo akiba yako iliyo nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu mashuhuri kwenu ambayo ni muttafaqun alayhi, an Anas radhiyallahu anhu, imepokewa na sahaba mtukufu Anas. Anas anasema, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, yatba'u almayitu thalatha, mambo matatu ni yenye kumfuata maiti. Mwanadamu, ishi utakavyoishi, lakini iko siku moja utakufa. Sasa ukifa, jua ya kwamba kuna mambo matatu ambayo yatakufuata. Jambo la kwanza, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ahluhu, familia yako itakuwa ni yenye kukufuata wewe. Wa maluhu, na mali yako itakuwa ni yenye kukufuata wewe. Magari yatakuwa ni mlolongo, yamebeba watu, mengine yamebeba jeneza lako. Hii itakuwa ni yenye kukufuata. Tatu, Mtume akasema wa amaluhu, na amali yake huyo mja. Mambo matatu yatakuwa ni yenye kumfuata. Mtume anasema fayarji'u ithnani, mawili katika haya yatarudi. Wayabqa wahidan, yani watu wako watarudi, hawatokubali hata siku moja, pamoja na mapenzi waliokuwa nayo kwako, wazikwe na wewe, watarudi. Wamaluhu, na mali yako itarudi. Wayabqa wahidan, isipokuwa jambo moja litabakia. Jambo gani hilo? Amaluhu, wayabqa amaluhu, na amali yake ndiyo itakayobakia. Sasa wewe umezikwa ndani ya kaburi, hakuna chengine isipokuwa amali yako. Kwa hivyo tusighurike na mali, tusighurike na watoto, tusighurike na vyeo, tusighurike na utawala. Fanya bidii katika kufanya amal. Mmoja katika wanachuoni akasema, wal amalu huwa rafiqul insanu fi qabrihi, hii amali, matendo mema ndiyo yatakayokuwa rafiki ya yule mja ndani ya kaburi. Yun'imu bihi, kwa amali hiyo atakuwa ni mwenye kuneemeshwa mja huyo mja, in kana saliha, Ikiwa alikuwa ni mwema na mwenye kufanya matendo mema. Kwa sababu kuna watu, ndugu zangu Waislam, kukipambazuka hivi asubuhi anafikiria wapi kuna kheri nikafanye, mayatima wako wapi ili nipate kuwalisha, maskini wako wapi niwasaidie, mengi mengi katika mazuri. Wale ambao hawana kabisa, mtu anafikiria kwamba mzazi wangu yuko wapi, wacha niende nikamfanyie ihsani, nitie furaha katika moyo wa mzazi wangu, asa iwe kesho ni amali njema kwangu, Allah anilipe. Ataneemeka mtu kwa matendo yaliyo mazuri. Kisha anasema mwanachuoni huyo, au yuadhabu bihi, au kwa amali yake mtu huenda akaadhibiwa. In kana sayia, ikiwa yale matendo aliyoyafanya ni maovu. Kuna watu wakiamka asubuhi aona hajachangamka mpaka atie tembo ndani ya glasi anwe, waliyadhu billah. Wengine mpaka wavute bangi, wengine mpaka watumie madawa ya kulevya ndiyo maisha yao yapate kwenda. Wengine wazinifu, hana raha mtu mpaka azini. Wengine waizi, wanaibia watu juu wala utosi mchana, hawamuogopi Mwenyezi Mungu wala hawaogopi askari wala hawaogopi yeyote. Sasa watu wako namna hii. Kwa hivyo kila mmoja ataneemeka katika kaburi kwa amali aliyoifanya, au ataadhibika ndani ya kaburi kwa yale ambayo aliyoyafanya. Kwani mshairi anatuambia la yanfa'u al-insanu fi qabrihi, hakuna kitu kitakachomfaa mtu ndani ya kaburi illa tuqa, isipokuwa ucha Mungu, wal amalu salih, na matendo yaliyo mazuri. Hadithi ya pili ambayo pia ni nzito, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, hadithi ambayo imepokewa na sahaba Abi Huraira, rawahu al-Imamu Muslim, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ili tupate kutanabahi, idha mata ibnu Adam, mwanadamu anapokufa, inqata'a amaluhu, amali zake zote zinakatika, illa min thalathin, isipokuwa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Katika uhai wake amekuwa na bidii katika kuangalia kitu gani nitakifanya ili nikiondoka duniani malipo yake yapate kuniendea mimi. Sadaqatin jariya, akachimba kisima, watu wakawa wanapata maji bure pasina kulipa. Ni khairi iliyoje! Saidina Uthman radhiallahu anhu alinunua kisima kule Madina kwa Myahudi, mpaka leo maji yake yako. Ni thawabu kiasi gani anazozipata? Miaka mingapi tangu aondoke Saidina Uthman radhiallahu anhu? Au bana masjidan, mtu akajitolea akawa ni balozi wa kumwelekeza mwenye kujenga mtu msikiti, au yeye mwenyewe akenda kujenga msikiti. Kwani anayejenga msikiti Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi. Sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bih, au mtu akasoma akawa na elimu hakuondoka duniani isipokuwa aliwacha wanafunzi wanaomjua Mwenyezi Mungu na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawafundisha watu elimu. Akiondoka yale malipo ya ile elimu yake yatakuwa yanamfuata. Au waladin salihin, au waladin salihin yad'u lahu. Unakumbuka ustadh? Ustadh nikipanda anambia hajui nitazungumzia nini. Leo watu huomba watoto, taka mtoto, watoto waje wakutoe roho. Ni watoto wa aina gani tunaowataka? Mwenyezi Mungu ametufundisha, Rabbi habli minas salihin, tupe watoto miongoni mwa watoto wema. Hii ndiyo dua muhimu tumuombe, kwa sababu Mtume anasema mtu amali yake inakatika isipokuwa mambo matatu. Moja wao ni waladin salihin, ni mtoto mwema atakayefanya nini? Yad'u lahu, atakayekuja kumwombea. Lakini watoto leo wamekuwa ni mtihani. Mzazi yuko hospitali, mama baba ana mali, yeye auliza majirani, Hali yake, condition yake, how is condition, yuko vipi? Hafi, waonaje atakufa karibuni? Mwana huyo wala hajamtembelea babake, auliza baba atakufa lini ili apate kurithi. Kweli mwana huyo atainua mikono kumwombea baba yake atakapoondoka? Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tukithirisheni kufanya amali ambazo ni njema ili zipate kutusaidia kesho akhera. Na tukitaka watoto tumuombe Allah atupe watoto walio na kheri na sisi, ili tutakapoondoka wapate kutuombea. Naja katika jambo zito. Huu ulikuwa ni mukaddima, lakini wanachuoni wanatukumbusha mambo muhimu. Wanasema ya kwamba wal amalu salihu, na haya matendo mazuri, matendo mema ambayo watu wanahimizana wengine wakayapuuza, huwa alladhi yatamannahu almuhtadharu, ndiyo ambayo atakuja kutamani someone who is approaching death, wale ambao wanakaribia kufa, wako katika siyaq, wako katika sakaratul maut, watakuja kutamani kufanya matendo mema. Wakati alipokuwa na nguvu, akili yake timamu, ana nafasi, anakumbushwa, hakufanya. Sasa sakaratul maut imemjia, malakul mauti wako pale, anamwambia Mwenyezi Mungu, sikilizeni aya hii, hatta idha jaa ahadahumul mautu, hatta yatakapomfikia mmoja wao mauti, amefika malakul maut, qala rabbi, anapiga ukelele, nyinyi mulio karibu yake hamusikii, ewe Mola wangu niregeshe mimi. Anasema aregeshwe wapi? Aregeshwe duniani akafanye nini? Allah anasema anakuwa ni mwenye kulalama na kusema la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nipate nikafanye yale mema ambayo sikuyafanya. Kweli nafasi iko? Nafasi hakuna. Ndio Allah katika sura nyingine akasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toweni, fanyeni mambo mazuri kabla ya mmoja wenu hajafikiwa na mauti. Fayaqula rabbi, hapo atakuwa ni mwenye kusema laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu hunicheleweshi kidogo ukaniregesha duniani, fa asaddaka wa akun min as-salihin, nipate kutoa sadaka na niwe miongoni mwa watu wema. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah hacheleweshi nafsi yoyote ajali yake wakati wake utakapofika. Wallahu khabirun bima ta'malun. Kwa hivyo atatamani mmoja wenu anapofikwa na mauti ili aregeshwe duniani afanye amali njema. Jengine kubwa, wal amalu salih, na haya matendo mema, huwa alladhi yatamannahu ahlu nnar, watu watakapokuwa wanatiwa motoni, waliyadhu billah, wanatiwa motoni tena kwa kutupwa, watatamani yale matendo ambayo hawakuyafanya huko duniani. Allah anasema wahum yastarikhuna fiha, watakuwa wao wanapiga kelele humo. Wapi? Ndani ya Jahannam. Wanalalama humo. Wapi? Ndani ya Jahannam. Wana muomba Mwenyezi Mungu. Wapi? Ndani ya Jahannam. Lakini dua zao zitafaa? Hazifai. Wanasema nini? Rabbana akhrijna, ewe Mola wetu tutoe, tutoe katika moto wa Jahannam. Na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, uturegeshe ulimwenguni tukafanye yale matendo mazuri ambayo hatukuyafanya. Awalam nu'ammirukum, waambiwe kwani hivi hatukuwapa nyinyi umri mrefu? Ma tadhakkara fihi man tadhakkara, wa kuweza kukumbuka mwenye kukumbuka. Wajaakumun nadhir, na wakawajieni waonyaji mbali mbali, wanawapa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhuqu, basi hakuna kutoka, onjeni adhabu hii iliyo kali kabisa. Fama lidhalimina min nasir, Wale madhalimu hawatakuwa na watu wa kuwasaidia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahil wahidul ahad al fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enyi ndugu zangu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha matendo na malipo, na wakati mwingine akatueleza ya kwamba yale tunayoyafanya yawe mazuri yawe mabaya, tutakwenda kuyaona, tutakwenda kukutana nayo, na vitabu vyetu tutavisoma wenyewe. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma leo haya ndiyo ulioyafanya na inatosha leo kukuhisabu, ushahidi kamili. Miongoni mwa hayo Allah akasema falyawma tudhlamu nafsun shay'a, siku hiyo itabakia watu kuambiwa leo hatutamdhulumu mtu yoyote kwa kitu chochote. Allah siyo dhalimu, wala tujizauna illa ma kuntum ta'malun, na hamtalipwa leo nyinyi isipokuwa yale ambayo mlioyafanya. Ama kuyaona, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma idhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo watu watatoka katika makaburi yao wakiwa makundi kwa makundi, wanakimbilia liyurau a'malahum, ili wapate kuyaona yale walioyafanya. Kila mmoja ametaharuki. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule ambaye aliyefanya wema hata uzani wa mdudu chungu, yara, ataona amali yake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule aliyefanya uovu basi hata uzani wa mdudu mdogo chungu ataona hiyo shari yake au atapata jaza yake. Ndio Luqman al-Hikma alikuwa akizungumza na mwanawe, akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah. Ewe mwanangu, wema wowote utakaofanya, uovu wowote utakaofanya, uwe na uzani au tembe ndogo ya khardal, wema huo, uovu huo, uwe juu mbinguni, uwe katika ardhi hii, uwe ndani ya jabali, yati biha Allah, Mwenyezi Mungu atauleta huo wema au uovu. Hakuna atakayedhulumiwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni latifun khabir, ni mtambuzi, ni mwenye kujua, tena ni mwenye habari yeyote wanayoyafanya wanadamu. Ndio sababu yule atakayefanya amali njema, ndugu zangu wa Islam, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah atalipwa mema, na yule anayefanya kwa ajili ya riaa na sum'a, ili watu wamsifu ulimwenguni, mimi ninafanya hivi, akisikia watu wanamsifu anaona raha, basi huyo hana malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, yule anayetaka kukutana na Mola wake hali ya kuwa yuko radhi na yeye, falyamal amalan salihan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal-jununi wal-judhami wa min sayyi al-asqam. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على